Saa chache zijazo tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, sasa Tanzania bara. Usiku wa kuamkia tarehe 9 Disemba 1961, saa 6 za usiku, katika uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, bendera ya himaya ya Uingereza ilishushwa rasmi na bendera ya Tanganyika kupandishwa. Kufuatia tukio hilo, mamlaka ya aliyekuwa gavana wa Uingereza Sir Richard Gordon Turnbull yalikoma na Tanganyika kuwa huru na kupata waziri mkuu wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukio hilo lilikwenda sambamba na kupandishwa kwa bendera ya Tanganyika na mwenge wa uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro na hayati Captain Alexander Gwebe Nyirenda. Mwaka mmoja baadaye, yani tarehe 9 Disemba 1962, Tanganyika ikawa jamhuri. Katika harakati za kutafuta uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa na wenziwe 16, nao ni Abu Sykes, Abubakar Ilanga, Ali Sykes, Cuthbert Oswald Milinga, Doza Aziz, Germanus Pacha, Jafet Kirilo, John Rupia, Joseph Kamalando, Joseph Kaselabantu, Kisunguta Gabara, Lamek Makaranga, Patrick Kunambi, Sadan Abdul Kandoro, Suleiman Kitwara na Tewa Saidi Tewa. Nasikitika kuwa wengi wa waasisi wetu 17 wa uhuru wa Tanganyika wakiongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatuko nao leo. Wametangulia mbele ya haki. Hakika wangetamani sana kuiona siku hii ya leo, wakayashuhudia matunda ya jasho lao na kujitoa kwa umuhanga kupigania uhuru tulionao leo. Kuona kuwa uhuru waliopigania umeweza kudumu kwa miaka 60, yani vizazi zaidi ya viwili. Siku ambayo ingewafanya kutazama nyuma kwa fahari kubwa na kutokana na mafanikio yaliyopatikana na kutazama mbele kwa matumaini na ujasiri mkubwa kutokana na hatua tuliofikia leo. Ndugu wananchi, umuhimu wa siku hii katika historia yetu ni wa kipekee, kwani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionayo leo isingeweza kuzaliwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964 kama kusingelitanguliwa na uhuru wa Tanganyika na baadaye mapinduzi ya Zanzibar. Uhuru wa Tanganyika ulikuwa ni chachu na mchango muhimu sana katika kuwezesha mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Hali kadhalika mapinduzi ya Zanzibar yakawa chachu ya kufanikisha muungano wetu adhimu na adimu. Matukio haya mawili yaliyotangulia muungano wetu ndiyo yaliyoweka msingi imara wa nchi na taifa imara tulilo nalo leo. Taifa lenye amani, mshikamano na umoja wa watu wake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na fursa ya kuiona siku hii ya kihistoria katika taifa letu. Nasema hivyo kwa kutambua kuwa kwa mujibu wa takwimu zetu za idadi ya watu, kiasi cha Watanzania takriban 2,520,559 kati ya Watanzania milioni 59 waliopo leo, yaani sawa na asilimia 4.3 ya wananchi wote ndio waliokuwa wamezaliwa kabla ya tarehe 9 Disemba 1961. Hii ina maana kusema kwamba sehemu kubwa ya wale tunaoadhimisha siku hii leo tunaweza tusipate tena fursa ya kuadhimisha makumi mengine yajayo ya maadhimisho ya aina hii. Hivyo sisi tunaoshuhudia siku ya leo tujione ni kati ya wenye bahati sana. Takwimu hizi zinatuambia jambo jingine muhimu, nalo ni kuwa Watanzania wengi walioko leo si tu hawakuwepo wakati wa uhuru, bali pia hawakuyaishi madhila ya ukoloni wala matokeo yake. Hivyo kwa kukosa kwao uzoefu wa hali ya huko nyuma tulipotokea, huwawia vigumu kutambua sababu za kujitoa kwenye makucha ya ukoloni na kujua thamani ya uhuru wetu.
Hatua kubwa tuliyopiga na mafanikio tuliyoyapata na tunayo yafaidi leo. Ni kwa sababu hiyo basi nikaona umuhimu wa kuhutubia taifa leo hii ili tukumbushane mawili matatu juu ya umuhimu wa siku hii adhimu.